Leo Roho Mtakatifu amenipatia somo,
Today the Holy Spirit has given me this topic.
tutajifunza ufunuo juu ya maisha ya Ibrahimu.
We are going to learn about the revelation upon the life of Abraham.
Ufunuo juu ya Ibrahimu.
The revelation upon Abraham.
Amen.
Amen.
Ibrahimu alikuwa ni mwanadamu wa kawaida tu.
Abraham was a usual man, a common man.
Alikuwa na damu nyekundu kama ya kwangu na wewe tu.
And he had red blood like me and you.
Alikuwa na masikio mbili tu.
And he had two ears just like us.
Yaani alikuwa mwanaume tu kama mimi, kama wewe.
In other words, he was a man just like me or just like you.
Lakini kuna vitu tofauti ambavyo Mungu alifanya kwenye maisha yake.
But there are different things that God did in his life.
Na Ibrahimu tunamuita baba wa imani.
And we call Abraham the father of faith.
Ukiangalia Yesu alipotokea
If you see when Jesus Christ came,
kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza
in the book of Matthew chapter 1, from verse 1 to 2,
mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu.
the Bible says that the book of the genealogy of Jesus,
Yesu kama vile mwana wa Daudi,
Jesus as a son of David,
mwana wa Ibrahimu.
Jesus as a son of Abraham.
Ukisoma hapo mstari wa pili wa Mathayo sura ya kwanza,
If you read from verse 2 of Matthew chapter 1,
Biblia wakati inaanza kueleza Yesu alipotokea,
when the Bible starts talking about where Jesus came from, it begins from Abraham.
inaanzia kwa Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu akamzaa Isaka,
He said Abraham was the father of Jacob, then of Isaac, then Isaac was the father of Jacob.
Isaka akamzaa Yakobo. Maelezo yanaendelea yanaendelea mpaka inafika kwa Yusufu.
And then it continues until it reaches Joseph.
Yusufu ambaye alikuwa kama vile baba wa Yesu Kristo.
And then Joseph who was the earthly father of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu ni mtu ambaye alikuwa mtu yani wa kawaida kama mimi na wewe jinsi nimeeleza.
Abraham was a common man, just like I've told you.
Lakini Mungu akamwambia kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa.
But then God told him that he would make him a great nation.
Mungu akamwambia atafanya jina lake kuwa kubwa.
God told him that he would make his name a big one, a great one.
Na mimi niko nakuambia sababu wewe ni mtoto wa Ibrahimu,
And now I'm telling you, you as a descendant of Abraham,
sababu ulimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
because you received Jesus Christ to be the Lord and Savior of your life,
ukaingia kwenye hizo ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu.
you entered and became part of the promises that God gave Abraham.
Ninakutabiria ya kwamba Mungu atakufanya na wewe kuwa mkubwa.
I prophesy to you that God shall make you great.
Mungu atakufanya na wewe kuwa jina lako kuwa kubwa.
I prophesy to you that God shall make your name great.
Mungu atakufanya na wewe kuwa mtu mkubwa katika dunia hii.
I prophesy to you that God shall make you a great person in this world.
Ungepokea hii unabii ungesema amen kubwa sana.
If you receive this prophecy, you would have said a big amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12
We are going to read from Genesis chapter 12.
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Chapter 12 from verse 1 to verse 4.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Abrahamu aitwa na Mungu. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki watakaokubariki, naye atakayekulaani nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Amen.
Amen.
Ufunuo ambao Ibrahimu anatufundisha.
The revelation that we learn from Abraham.
Biblia inasema ya kwamba kwa miaka 75
The Bible says that he was 75 years.
Ibrahimu aliacha kile ambacho anazoea kufanya.
That at 75 years he left that which he was used to do.
Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika nchi yako,
God told Abraham that leave your nation,
toka pale ambapo unazoea,
that leave that place that you are used to and go.
uende, enda kule ambako nitakuonesha.
That go to that place that I will show you.
Mtu wa miaka 75
A person that is at 75 years
ni mtu ambaye ameshajenga maisha yake,
is a person that has already built their life.
ni mtu ambaye amesha invest
Is a person that has already made investments.
tayari, ni mzee tayari, ni mtu ambaye kama alikuwa Anafanya kazi kwenye company au kama ingekuwa serikalini,
He is already old. He is a person that if he has been working maybe in government or in a certain company,
ni mtu ambaye amesha staafu.
that is a person that has been established.
Ibrahimu miaka 75
Abraham at 75 years,
anahama, Mungu anamwambia toka, enda.
the Lord told him, leave your country and go.
Kuna vitu hautaona kwenye maisha yako, kuna viwango hautafikia kama haujaacha matabia fulani fulani hivi, kama haujaachana na watu fulani, kama haujaachana na haujatoka sehemu fulani,
There are things that you shall not see in your life. There are some levels that you shall not reach if you do not leave some certain behavior, if you do not leave some certain people, if you have not left a certain place, you shall not leave, you shall not reach that place that the Lord wants to take you.
hautafika kule ambako unataka kwenda. Unataka uwe mama wa nyumba kwa mfano,
You want to be a housewife, for example.
uwe mke wa mtu mheshimiwa,
You want to be married to someone that is respected.
kuna matabia ambazo lazima uache, kama vile dada.
There are some behaviors that you're supposed to stop as a sister.
Jikomporte kama vile mwanamke wa ndoa.
Start behaving yourself like a married woman.
Tembea kama vile unataka, tembea kama mtu ambaye unataka uwe kesho.
You walk like the person that you want to be tomorrow.
Unataka uwe mtu mkubwa kwenye huduma yako,
You want to be a great person in your ministry.
kuna vitu lazima uachane navyo.
There are some things that you're supposed to leave.
Kuna watu lazima utengane nao.
There are some people that you're supposed to distance from.
Najua unawapenda kabisa wale watu, lakini hauwezi ukaenda mbali kama ukiwa na wale watu, lazima uwaache.
I know that you love them really, but you cannot go far if you're still with those. You're supposed to leave them.
Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika nyumba ya baba yako, toka pale kwenye umezoea, enda kule ambako nitakuonesha.
And God told Abraham, leave your father's house. Leave that place that you are used to. And go to that place that I will show you.
Ibrahimu alikuwa anapenda baba yake, alikuwa anapenda ndugu zake, alikuwa anapenda watu majirani zake, alikuwa vizuri tu.
Abraham loved his father. He loved his brothers. He loved his neighbors. He was okay.
Lakini ili afikie ahadi ambazo Mungu anataka afanye kwenye maisha yake, ili awe taifa kama vile Mungu alivyomwahidi, ili jina lake liwe kubwa, ni lazima aachane na wale watu.
But in order for him to reach the promises that the Lord wanted to do, in order for him to become a nation like God promised, in order for his name to be great, he had to let go of those people.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka uangalie rafiki zako, watu wako wa karibu ni watu wa aina gani?
I want you to look through your friends, the people that are closest to you. Which kind of people are they?
Wasaikolojia wanasema hivi, niambie watu wako wa karibu ambao unakuaga nao sana,
The psychologists say that tell me your closest people, and I shall tell you exactly who you are.
nitakwambia wewe ni nani. Yaani nikiona marafiki zako watano wa karibu sana,
In other words, if I see five of your friends,
wale watu wako watano wa karibu sana,
five of your closest friends,
yaani kama ni walevi, wewe ni mlevi wa sita.
if they are drunkards, it means you are the sixth drunkard.
Hata kama hukunywage pombe, lakini watu wako wa karibu watano ni walevi,
Even if you don't drink alcohol, if five of your closest people are drunkards, you are on your way to becoming a drunkard.
uko kwenye appointment ya kuwa mlevi, yaani uko kwenye njia ya kuwa mlevi. Marafiki zako watano wa karibu kabisa ni makahaba.
If five of your closest friends are prostitutes, you sister,
Wewe dada, yaani ninakwambia kabisa kwa jina la Yesu, wewe ni kahaba, una rendezvous ya kuwa kahaba.
I'm telling you that you are about to become one.
Marafiki zako wa karibu kabisa, wa karibu karibu ni wafanyabiashara wakubwa.
If your closest friends, your best friends are big business people,
Yaani uko kwenye njia ya kuwa na wewe businessman mkubwa sana.
you are on your way to becoming a great businessman as well.
Marafiki zako kabisa ni watumishi wa Mungu,
If your closest friends are servants of God,
watakuambukiza upako na wewe unaenda kuwa mtumishi wa Mungu.
you shall receive an impartation of ministry.
Kwa hiyo angalia watu gani wamekuzunguka.
In other words, look through the people that are surrounding you, the Lord wants.
Abrahamu, Mungu aliona kwenye anataka mpeleka sehemu fulani,
God saw the place that he wanted to take Abraham.
akaona akibaki pale kwenye nyumba ya baba yake
And he saw that if he had remained in his father's house, he would not reach.
hatafika huko. Ilibidi amwambie acha, enda.
He had to tell him, leave and go.
Kwenda usipopajua.
Going to a place you do not know.
Mungu anamwambia Ibrahimu, enda kule nitakuonyesha.
God told Abraham, go to that place and I will show you.
Ibrahimu hajui anaenda wapi.
Abraham didn't know where he was going.
Hajui anaenda wapi.
He didn't know where he was going.
Unajua sisi wanadamu tunapendaga mahesabu.
You know, for us humans, we love calculations.
Ukiniambia nifanye kitu,
If you tell me to do something,
lazima uniambie nitakifanya namna gani.
you have to tell me how I'll do it.
Nikikuuliza nionyeshe address ya mtu fulani, lazima uniambie enda hivi.
If I ask you for someone's ad, you're supposed to tell me now, take this route.
Ukifika pale mbele utakuta barabara, enda mkono wa kushoto.
When you reach there, you shall see a road. Now you take the left.
Ukifika pale unateremka.
After that, now you slope.
Yaani napenda unipatie GPS kabisa ili nifike huko nataka kwenda.
In other words, I want you to give me a clear GPS so that I reach the place that I'm going to.
Lakini Mungu wakati anamuita Ibrahimu, anamwambia enda tu, enda.
But when God called Abraham, he just said, just go.
Yaani ni kama vile akili haziko sawa.
In other words, it's like as if your mind is not working.
Wewe mtu mzima wa miaka fulani hivi, lakini unaanza tu unalaga marafiki yako sema mimi naenda, mimi naenda, bye bye.
You are a mature person with certain years. Then you just tell your friends that I'm just leaving, that bye, I'm leaving.
Wanakuuliza unaenda wapi?
And they ask you, where are you going?
Unasema sijui hata.
You say, no, I don't even know.
Si watasema huko akili zimekupotea.
They shall think that you've lost your mind.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie mambo ya Mungu, vitu ambavyo Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako, hakuna mtu atakaye kuvielewa.
I tell you the things of God. The things that God wants to do in your life. There is no one that shall understand them.
Hata wewe mwenyewe mara nyingine hautaelewa.
Even you yourself, you will not understand most times.
Ukitaka kuelewa elewa,
If you want to understand,
ukitaka kueleweka sana,
if you want to be understood, you shall not reach.
utaumia, hautafika. Ufunuo juu ya Ibrahimu ni kwamba kutii sauti ya Mungu ni ufunguo wa mafanikio na baraka zako.
Is that to obey the voice of the Lord is a key to your blessing.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23 22 pale
In 1 Samuel verse 15 from 23,
mpaka 23. Biblia inasema hivi ya kwamba kutii ni bora kuliko zabihu.
the Bible says that to obey is better, obedience is better than sacrifice.
Mungu wakati iko namwambia Ibrahimu, toka kwenye nyumba ya baba yako,
When God was telling Abraham to leave his father's house, he was literally telling him, leave the people you love.
acha watu wako unaowapenda. Mimi naamini ya kwamba sio kila mtu ambaye anaweza kutimiza ile amri.
I believe that it is not everyone that can fulfill, that can obey.
Uanze kuangalia tu, nishajenga nyumba yangu, mimi niende tu, alafu niende kuwa mpangaji sehemu fulani.
Now you start looking through and you're like, okay, I built my house. Now I'm going to leave it and go be someone's tenant.
Mimi niko na vitu vyangu hapa, niko na mashamba yangu, alafu niende kuanza tena maisha mapya.
But I have my things. I have my things. I have my farms here. Now am I going to start a new life?
Ni kitu kigumu sana.
It is something that is very hard.
Lakini nakwambia ukisikia sauti ya Bwana na ukatii,
But I'm telling you that if you hear the voice of the Lord and you obey,
mambo makubwa sana yatafanyika kwenye maisha yako.
great things shall happen in your life.
Kutii ni kitu kikubwa sana.
To obey, it is something very great.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingine tunashindwa kuona mkono wa Bwana kwenye maisha yetu.
Most times we fail to see the hand of the Lord upon our life.
Tunashindwa kupata vitu vikubwa sababu tunakuwa na mioyo migumu.
We fail to get great, great things because we have difficult hearts.
Mioyo migumu.
Because we have a hard heart.
Watu wamezoea Mungu.
People have gotten used to God.
Watu wamezoea vitu vya Mungu.
People have done familiarity with the things of the Lord.
Wakati unashindwa kutii, nikwambie uko unachelewesha baraka zako.
If you fail to obey, I'm telling you that you're delaying your blessing.
Hata kama wewe ndio unajiimba, mimi naimbaga kanisani, Mungu lazima anibariki.
Even if you sing how, even if you sing in church,
Mimi natoaga sadaka, lazima Mungu anibariki.
even if you say, I give offering, so God shall bless that I am so and so, so God must bless me.
Mimi ndo mtu fulani, lazima Mungu anibariki. Nimesema hapa kwenye wiki iliyopita kwamba vyote unavyofanya,
I said this last week that in everything you do,
lakini kama unavifanya bila kukuwa na utii ndani mwako,
but if you're doing it without obedience inside of you, it is zero.
ni 0 0 0. Lazima utii neno la Mungu kama unataka uone mambo makubwa kwenye maisha yako.
You must obey the word of the Lord if you want to see great things.
Ibrahimu hakubishana na Mungu.
Abraham didn't argue with God.
Aliposikia sauti ya Mungu, akaenda akafunga mabegi yake, akafunga mizigo yake, akaambia mke wake safari tunaanza.
When he heard the voice of God, he went and packed all his luggage. He told the wife, now we are starting the journey.
Hapo hapo akaenda.
Immediately they started.
Na alipoenda huko Mungu alipomwelekeza, alipotii sauti ya Mungu, Biblia inasema Mungu akabadilisha jina lake.
And when he went to that place where God took when he obeyed the voice of the Lord, the Bible says that God changed his name.
Alikuwa anaitwa Abramu.
He was called Abram.
Mungu akamwambia hautaitwa tena Abramu, lakini utaitwa Ibrahimu.
And God said, you shall not remain as Abram, but you shall be called Abraham.
Jina lake likabadilika.
And his name changed.
Akamwambia sababu umetii sauti yangu, ninafanya na wewe agano, nitakufanya kuwa taifa kubwa.
He said, because you have obeyed my voice, I am doing a covenant with you. I shall make you a great nation.
Akamwambia nitakubariki, nitabariki wale ambao watakubariki, nitalaani wale ambao watakulaani.
He said, I shall bless you. I shall bless those that shall bless you. And I shall curse those that shall curse you.
Mungu atakubariki na kubariki watakao kubariki, kama utatii sauti yake, kama utatii neno lake, utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako.
The Lord shall bless you and bless those that bless you. If you shall obey his voice, if you shall obey his word, you shall see the blessings of the Lord upon your life.
Ufunuo mwingine kuhusu maisha ya Ibrahimu
Another revelation on the life of Abraham
ni kwamba kwa Mungu hakuna kuchelewa.
is because there is no delay before God.
Kwa Mungu hakuna retard.
Before God, there is no lateness.
Kwa Mungu kutangulia sio kufika.
Before God, being the first to move is not to reach.
Kwa Mungu leo yako sio mwisho.
To God, your today is not your end.
Kwa Mungu unapofika mwisho, Mungu anaanza sasa.
Before God, when you reach your end now, for him, he starts.
Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Sema kwa sauti, kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Say that before God, there is no delay.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu alikuwa na miaka 75.
Abraham was 75 years and God called him.
Mungu anamuita. Haleluya.
Amen.
Mara nyingi watu tunapenda kukata tamaa.
Most times we like to lose hope.
Tunapenda kukata tamaa, ah, hii imeshashindikana hii.
We like things of losing hope. You see something like that, this has failed.
Yaani hii imeisha tu, hii imefika mwisho.
Now this has reached the end.
Mwisho wewe umefika mwisho.
You're the one who has reached the end.
Lakini Mungu yeye hapo sasa ndo anasema hapa sasa ndio yuko kwenye chantier ya kuanza vitu vipya.
But at that moment now God is saying, now this is my beginning.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sara iko na miaka 90.
Sarah was 90 years.
90.
90.
Malaika wa Bwana, wageni fulani walifika kwa Ibrahimu.
And certain visitors came to Abraham.
Wanakula, wanashiba.
They ate, and when they were full,
Wanamuuliza Ibrahimu, mke wako yuko wapi?
they asked him, where is your wife?
Hapo Sara na miaka 89, 89.
At that time, Sarah was 89.
Wanamwambia mwaka kesho
And they said, next year,
mwezi kama huu utakuwa mama, utakuwa na mtoto.
at a time like this, she shall have a child.
Sara akacheka, akacheka.
And Sarah laughed.
Unajua kuna cheko fulani hivi wanawake akikuchekea,
You know, there are some laughters that when a woman laughs,
yaani unajionaga kama mkate hivi kwenye chai.
you start feeling like you're just bread that has been dipped in tea.
So unajua mkate, yani wanasemaga hakuna mkate yenye iko na nguvu mbele ya chai. Ukitia tu mle ndani, hata kama ilikuwa ngumu namna gani itaregea tu.
You see, they say that there is no bread that is hard before tea. The moment you dip it, it becomes.
Sasa ile cheko Sara alicheka pale,
Now that laughter that Sarah laughed.
Sara akacheka sababu alijiangalia miaka yake, ngozi imeshachoka, ngozi imeshachoka.
So Sarah laughed. Sarah looked at herself, her age. Her skin was even tired. It was worn.
Unajua mtu usanye ungali jeune hivi ngozi inanyooka.
You see, when you are still a youth, there is a way your skin is too.
Ngoja tu umri iendelee, umri iendelee.
Now, the more you grow,
Hata upige makeup ya namna gani haiwezekani.
no matter how much makeup you wear, it cannot.
Isha kunjama tu, isha kunjama.
If the face has folded, it has folded.
Hapa hivi unaona ngozi hapa ikusha kuwa mamistari, kaligrafi.
You start seeing
Unajua ile makae ya kaligrafi isha kuwa hapa msura.
folds on the face and on the forehead.
Sara ashafikia hiyo level.
Now Sarah had reached that level.
Lakini anamwambia sasa utazaa mwaka kesho.
And then the angels, they said, you shall have a child by next year.
Akasema nyie manabii, nyie tushamazoea nyie ma prophet.
And she said, we are used to you prophets.
Kila siku Mungu atakutendea, mwaka huu ni mwaka wako.
All the time God shall do this.
Tushazoea hii maneno.
We are used to those.
Acha nikwambie, usizoee neno la Mungu.
Let me tell you, do not get used to the word of God like that.
Neno la Mungu likisha katika maisha yako, wewe pokea tu.
If the word of God has come to your life, receive it.
Ukisikia unabii wewe pokea tu.
If you hear a prophecy, receive.
Unabii wa kweli unajulikana wakati unatimia.
When the truth shall be known, it is fulfilled.
Na mimi nakwambia haujachelewa kama Sara hakuchelewa.
Telling you that it's not yet too late for you, just like it was for Sarah.
Hata leo hata kesho unaweza ukafanikiwa.
Even today or tomorrow you can see.
Wewe umekata tamaa, lakini Mungu anaanza kazi kwenye maisha yako.
You have lost hope, but God is starting with your life.
Ungepokea ya ile neema kwa jina la Yesu.
That grace in the name of Jesus.
Nakwambia baraka zako hazijachelewa.
I'm telling you that your blessings are not yet late.
Haujachelewa na wewe kuwa patron.
That you are not yet late to be rich.
Haujachelewa kuolewa dada yangu.
It's not yet too late for you to get married, sister.
Haujachelewa, haujachelewa.
You are not yet late. It's not too late.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufunuo wa Ibrahimu
The revelation of Abraham
ni kuona kabla, yani ni kushika vitu kabla hujaviona.
is to hold on to things before you even see them.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia Ibrahimu, angalia mbinguni, hesabu nyota, hesabu nyota, hivyo nitafanya uzao wako mwingi kama nyota.
God told Abraham, he said, look to the heaven, look to the sky and count the stars. That is how I shall make your descendants many.
Anamwambia enda kwenye bahari, hesabu mchanga, mchanga uhesabu.
He said, go to the sea and count the sand. Count the sand.
Unaweza kamata hata pale kama mchanga hivi, mkono tu hivi, anza kuhesabu.
You, even if you get that soil and you just count on your hand and then you start counting.
Hautafika hata, yani hata ikipusiere hivi tu ya kumkono ya kukidole hivi.
Even if it is just dust on your finger.
Wakikwambia uweke hivi kwenye microscope
If they tell you to put it on a microscope and see how many they are, you shall not be able to count.
uone idadi ni ngapi, hautaweza kuhesabu. Haleluya.
Amen.
Lakini anawaambia sasa, wewe mzee, hivyo ndio nitakufanya utakuwa mkubwa, yani familia yako itakuwa kubwa vile.
But he said that this is how big I shall make your family.
Ibrahimu alipokea ile message,
And Abraham received that message.
akajiona yeye tayari ameshakuwa baba wa taifa kubwa,
He immediately saw himself that he was already a father of a big nation.
akajiona tayari jina lake limeshakuwa kubwa.
He knew that his name was already big.
Hauwezi ukawa kitu ambacho haujawahi kuona kwenye akili yako.
You cannot be that which you have not yet seen in your mind.
Hauwezi kushika vitu ambavyo haujawahi kuviona kwenye macho yako ya roho.
You cannot hold things that you have not yet seen in your spiritual eyes.
Hauwezi ukafika sehemu ambayo haujawahi kuona kwenye maono ya ndani.
You cannot reach a place where you have not yet seen.
Hauwezi, hauwezi.
You cannot.
Lazima uone kwanza.
You must first see.
Unataka kuenda wapi? Lazima uone ndani yako.
Where do you want to go? You should first see that.
Unataka kuwa nani? Ona ndani kwanza.
Who do you want to be?
Unataka watoto wako wawe nani?
First look.
Ona, waone kwanza, uwaone.
What do you want your children to be? First see. First see them.
Ukiona utashika.
If you see, you shall hold.
Ukiona utafika.
If you see, you shall reach.
Utafika.
You shall reach.
Ukiona utahesabu kwa mikono yako.
If you see, you shall count.
Mtu mmoja angehesabu tu kwa imani tu, ungehesabu tu hivi.
There is someone that should be counting.
Fanya tu ishara ya kuhesabu.
Do a symbol of counting.
Fanya ishara ya kunyonyesha, fanya ishara ya kusafiri, fanya ishara ya kuosha gari, fanya ishara ya kufungua nyumba, fanya tu kwa ishara, fanya kwa ishara kitu ambacho unataka.
The mighty name of Jesus. Your mouth. Open your mouth. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Fanya kwa ishara, fanya kwa ishara kama unatembea hivi, unaingia kanisani unafanya mariage.
Do that. Do that. Do it with faith. If you're walking and then you're entering the marriage and you are
Fanya kwa ishara kama vile una command kwenye ofisi. Fanya kwa ishara kama vile uko naita, uko unapiga simu ya mabilioni.
do it as if you are an office and you were calling, making a phone call of billions.
Fanya kwa ishara. Haleluya. Hauwezi kuwa kitu ambacho haujawahi kuona.
You cannot be that which you have not yet seen.
Wewe nililala tu nikashtuka nishakuwa tu fulani.
And you say, no, I slept and then I woke up when I'm so and so.
No. Yusufu ili awe waziri mkuu
Joseph, in order to be a great king, he had already seen it 15 years before.
alikuwa ameshaiona miaka 15 zilizopita. Ameshaona na alikuwa anaishi kila siku anajua ninaenda sehemu fulani.
He had already seen it, so he was living knowing where he was going.
Anaishi anajua mimi ni mtu mkubwa.
He knew that I am a great person.
Alipitia mambo mengi, lakini mwisho wake tu aliishia kukaa kwenye kiti.
He went through a lot of, but then later, he ended up seated on that seat.
Alikuwa ameshaona.
He had seen.
Kama unajionaga wewe tu kazi yako ni kufanyia watu makazi, utaendelea vile.
If you are seeing yourself as a person that has to work for people, you shall continue like that.
Unajionaga namna gani?
What do you see yourself as?
Namna gani?
How do you see yourself?
Ishi kama vile mtu wako wa kesho.
Start living like your person of tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Usiishi jinsi uko leo.
Stop living like the person that you are today.
Ishi kufuatana na jinsi ambavyo unataka ukue.
Start living according to how you want to be.
Haleluya.
Amen.
Ufunuo wa Ibrahimu.
The revelation of Abraham.
Ibrahimu alikuwa mtoaji sana.
Abraham was a giver.
Alikuwa anatoa.
He used to give, to offer.
Alikuwa mtoaji.
He used to offer.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22.
The Bible says in Genesis 22,
Ukianza mstari wa 17 pale.
if you start from verse 17,
Biblia inasema siku moja Ibrahimu, watu walikuwa wanapita, watu watatu wanapita.
the Bible says that one time people were passing,
Akawaona, akawaita.
and he saw them and he called them.
Akawabembeleza, jamani mfike kwangu, mkae tu kidogo.
And he begged them, he said, come to my place and sit for a while.
Akaenda akachinja ng'ombe mzuri sana.
And he went and slaughtered a very good cow.
Yeye mwenyewe akaingia kwenye mafiga akapika chakula.
He went to the kitchen and he cooked food.
Akawapatia wakakula.
And he gave them to eat.
Akawapatia na juisi ya baridi sababu walikuwa wamechoka.
He offered them fresh juice because they were tired.
Akawapatia na madeseri na matunda na mavitu vyote.
He gave them fruits and everything.
Akawapikia vizuri wakakula wakashiba.
He cooked for them and they ate and got full.
Walipomaliza kula, nao sasa unajua ukisha kula lazima useme maneno mazuri.
When they finished eating, you know when you have eaten, you're supposed to speak good words.
Hapo ndo akaanza kusema, Sara mke wako yuko wapi?
Then that's the time to say, where is Sarah, your wife?
Mwaka kesho majira kama haya utakuwa baba.
At a time like this, you shall be a father.
Sadaka inafunguaga milango ya extra katika maisha ya mtu.
Let me tell you, sacrifice sacrifice.
Sijawahi kuona mtu anamtolea Mungu
People, I've never seen a person offer to the Lord.
alafu baada ya miaka anaweza sema, yani Mungu pesa zangu zimeshaishia tu kwenye masadaka. Sijawahi kumuona.
And then at the end of the year, he says, all my money has been going to offering.
Lakini nimeona watu ambao walikuwa wanatumia pesa zao kunywa pombe na wanawake,
But I've seen people that have spent their money on women and alcohol.
anataka kusema Mungu wangu wewe pesa zimeshaniishia sababu ya ulevi.
And they start saying, oh, my money has gone into alcohol.
Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Jifunze kumtolea Mungu sadaka.
Learn to offer to the Lord.
Ibrahimu hakumwepusha hata mtoto wake wa pekee.
Abraham did not even spare his only child.
Mtoto wake kabisa, mtoto.
His only child.
Mungu naye yuko na majaribu ya kupita kipimo.
God also tempts people.
Yaani Mungu unaomba mtu mtoto, yaani kwanza yaani mtoto, si hata kushtaki huko muuaji.
Right now, if you offered your child, you'll be called a murderer.
Lakini hata ule mtoto wake
But now even his only child, Abraham did not refuse to offer him to the Lord.
Ibrahimu hakumkatalia Mungu. Alienda kumtoa
He went to offer him.
na ikafanya mambo makubwa kwenye maisha yake.
And that brought great things in his life.
Jifunza agano na Mungu
Is that covenant with God,
inabadilisha jina la mtu.
it changes someone's name.
Ukifanya agano na Mungu hautabaki kama ulivyo.
If you do a covenant with God, you shall not stay the same.
Lazima jina lako, kitu cha kwanza ya kubadilisha ni jina.
The first thing that it changes is your name.
Ukifanya agano na Mungu,
If you make a covenant with God,
Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5.
The Bible says in Genesis 17:15
Wakati Ibrahimu alikuwa amefanya vitu vikubwa na Mungu,
that when Abraham had done great things with God,
Mungu akamwambia wala jina lako hautaitwa tena Abramu,
God told him, you shall no longer be called Abram, but you shall be called Abraham.
akamwambia utaitwa Ibrahimu. Agano na Mungu
The covenant with God,
inabadilisha jina, inabadilisha identity ya mtu.
it changes someone's identity.
Agano na Mungu, nakwambia rafiki,
A covenant with God, I tell you, my friend,
itakutoa kwenye ile jina ya celibatero ukawa marié.
it will remove you from that single name and you shall be married.
Agano pamoja na Mungu inatoa jina ya umaskini inakuweka kwenye jina ya matajiri.
A covenant with God, it removes the name of poverty and gives you a name of wealth.
Agano pamoja na Mungu inakutoa kwenye jina ya mtenda dhambi inakufanya kuwa mtumishi wa Mungu.
A covenant with God, it removes you from the name of a sinner to a servant of God.
Agano na Mungu inakutolea jina ya aibu inakupatia jina ya heshima.
The covenant with God takes away the name of shame and gives you an honorable name.
Agano na Mungu inakutolea jina mbaya inakupatia jina nzuri.
The covenant with God removes a bad name and gives you a good It removes you from a certain position to another.
Inakutoa kwenye position fulani inakupatia position mpya. Tumefanya maagano na watu,
We have done covenants with people,
lakini ingine imetuharibia majina.
but some covenants have spoiled our name.
Samson alifanya agano na Delila, ilimfanya kuwa kipofu, ilimfanya kipofu akakatwa nywele zake, ikamuua.
Samson did a covenant with Delilah, and he ended up blind.
Agano mbaya.
That bad covenant brought his death.
Lakini agano ukifanya na Mungu,
But if you do a covenant with God, David did a covenant with God.
Daudi alifanya agano na Mungu, alikuwa mchunga kondoo akawa mfalme.
He was a shepherd, he became a king.
Esther alifanya agano na Mungu, alikuwa mwanamke ajulikane akawa malkia.
Esther did a covenant with God. He was an irrelevant woman. She was an irrelevant woman.
Kila mtu aliyefanya agano na Mungu alipata jina mpya.
She became a queen. Every person that did a covenant with God, they got a new name.
Mungu anataka kupatie jina mpya, anataka ufanye naye agano.
God wants to give you a new name. He wants you to do a covenant with him.